Anointing from this altar. Receive now the anointing from my God. Receive now in the name of Jesus. Pale ulikuwepo unatolewa kila maroho yaliyoachiliwa kwenye anga yako, ya kuachia mara moja, ya kuachia mara moja, ya kuachia mara moja, ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie. Katika hali hii, presha inaondoka, sukari inahama, kansa inahama, hata ukimwi unaondolewa. Nasema katika anga hii, raposakatayada lepo zipataya, kuna wamama wanne wako katikati yetu na watakuwa na furaha kwa ndoa zao. Ndoa zao zimekuwa ni ndoano, kile kinaachiliwa ni furaha. Ngoja utaona wakicheka, ngoja utaona wakifurahi, lakini hawajawahi furahi. Ninaachilia upako wa kufurahi, yaani upako wa kicheko ndio huwa unaachiliwa. Hawa mama wanne kwa pamoja wanapokea furaha, watangua kicheko bila kujua kuna kitu kinaitwa upako wa kicheko. Ndio huwa ninauachilia upako wa kicheko, ndio huwa naachilia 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 upako wa kicheko, ndio wana watatu namuona. Oh my God, wanapotea, wanapotea. Wakati wa kupokea upako umeshafika. Wanne anapotea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakati naongea kuhusu upako wa kicheko, ninasikia sauti ya Bwana ikiniambia kuna watu wako hapa wanapokea neema biashara, na walikuwa wamepoteza pesa. Hiyo mikono nasikia ni kama kuna kitu kinatembea sahihi, unasikia kama kuna kitu na mikono inaanza kutetemeka.